Kwa ujumla, upatikanaji wa pembejeo kabla ya mradi huu kwa siku za hapa nyuma ilikuwa ni changamoto. Unazitafuta wewe mkulima kwenye maduka ambayo sio rasmi, lakini hata hako kwenye maduka hayo unaenda kukutana na mtu ambaye sio mtaalamu, hajasomea masuala hayo. Kwa hiyo unaenda wewe kama wewe kuomba pembejeo unayohitaji. Pembejeo yenyewe hauna uzoefu nayo, hujui kwamba nitaenda niitumie katika vipimo vipi. Sasa hapo unakwenda tu kwa kujaribishia, unakutana na madhara aidha ya kuunguza mazao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itakavyokuwa, basi utapambana na hali yako. Elimu kwa ujumla tulikuwa tunazipata mara moja mara moja kutoka kwa maafisa kilimo wa serikali. Sasa eneo la maafisa kilimo wa serikali hawa lilikuwa ni eneo pana, wanashindwa kuwapata kwa wakati, kwa wakati mwingine mnashindwa kuipata elimu mliokuwa mkitarajia. Mwisho yote sasa ni kwenda tu kufanya kazi kwa mazoea. Lakini kwa sasa baada ya mradi huu kuingia hapa Katani, tutanufaika na wataalamu wenye elimu iliyostahiki kwa ajili ya kilimo.
Na unafikiri changamoto ya mkulima ni nini haswa?
Changamoto ya mkulima kwa ujumla kwa sasa ni magonjwa. Ni magonjwa ambayo tunakutana nayo kwenye mazao mbalimbali tunayolima. Kwa hiyo changamoto ya mkulima kwa sasa kwa ujumla ni magonjwa mbalimbali ambayo wakati mwingine tunasema yanasababishwa na hali na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini pia changamoto nyingine ambayo mkulima tunakutana nazo ni masoko. Unakuta unapata mazao unashindwa kuuza kwa gharama ambazo umezitumia. Kwa hiyo tunafika sehemu tunauza kwa hasara. Hiyo nayo ni changamoto ambayo wakulima tunakutana nayo. Masoko ni changamoto.
Kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto sana, kwa sababu tukifikia muda wa kulima unaanza kuwaza nitapata wapi mbegu ya kulima. Naona mara nyingi tulikuwa tunapata mbegu kwa umbali sana, sababu ukitoka hapa unaenda mpaka kule madukani unaanza kuulizia. Unakuta sisi wakulima wengi yani inafikia hatua tunatumia zile za kizamani. Kwa hiyo mazao yetu yalikuwa kwa kweli yanasuasua sana mapato. Naona. Kwa mimi kwanza walivyokufikia hatua ya kusema kwamba hawa wanakuja hapa, nitafurahia sana, sababu na uhakika kwamba labda tutabadilika, hususan hizi mbegu. Kwa kweli mbegu zinatuathiri sana.
Malengo ya sisi kama taasisi ya RATANI kuhakikisha kwamba wale wakulima sasa ambao wameingia kwenye mradi wanakuwa pamoja na jamii iliyoko kwenye mazingira husika. Na ndio maana unaona kuna teknolojia ambazo tunazisimamia hata haziko hapa, kwa maana kwamba matumizi ya mbegu bora, matumizi ya mifumo bora mwagiliaji, lakini pia matumizi bora ya ardhi na uitumiaji uweze kupata mazao mengi, ili mwisho wa siku huyu mkulima aweze kufaidika.
Kama nilivyosema tu kwamba kulima pasipo kibiashara ni changamoto, ukiigeuza ni fursa. Tunaigeuzaje? Inawezekana hatuna mitaji, hatuwezi kukopa. Hata sisi wenyewe tukiungana, tukaunganisha mitaji yetu, ni fursa tayari. Mwenye laki mkiwa watano, wenye laki ni 500,000 tayari mnaweza kupata hata pampu ya kumwagilia. Lakini kama uko mmoja mmoja, maana ile fursa uweze kuitumia. Kwa hiyo tunachopaswa ni kujengeana uwezo wa ujasiriamali, tuweze kuzitumia hizo fursa au kuzigeuza changamoto kuwa fursa zituboreshee maisha yetu.
Programu hii ni endelevu, lakini pia inatakiwa isambae nchi mzima. Kanda ya Ziwa ni kama sehemu tumeanzia pilot, lakini itasambaa nchi mzima. Kwa hiyo ni ninyi sasa kuchangamkia fursa ya kujifunza. Duka hili sio tu kwa ajili ya kuuza, tumelenga katika kutatua changamoto. Kieleweke, imelenga katika kutatua nini? Changamoto. Kwa hiyo matatuzi ya changamoto yote yanapatikana hapa. Aidha changamoto ya masoko, pia unaweza ukajua taarifa za masoko, lakini changamoto ya uzalishaji na teknolojia mbalimbali, upatikanaji wa viuatilifu na kadhalika.